Sasa hivi kwa sasa pale Jangwani nafikiri wote tunafahamu namna ambavyo Yanga alifanya usajili. Kwa hiyo kuna ushindani wa namba, kuna ushindani wa kuweza kupambana kwamba nani aanze kwenye kikosi cha wachezaji 11 wale na nani abakie kuwa mchezaji kwenye wachezaji wa akiba. Ndicho ambacho sasa hivi kilichopo ndani ya kikosi hicho cha klabu ya soka ya wananchi Yanga. Na kwa hilo miongoni mwa mchezaji ambaye anatajwa kwa sasa ni Mukoko Tonombe ambaye ameonekana pia kwenye eneo lake au kwenye namba ambayo anaicheza ameanza kupata changamoto, au kuna mchezaji mpya ambaye amesajiliwa bwana Khalid Aucho anayeonekana kwamba kazi yake sio ya kitoto, ila Mukoko pia tunafahamu kazi yake na ni miongoni pia na miongoni mwa wachezaji ambao kuchezea sajili ambazo walizifanya Yanga msimu uliopita na imeonekana kwamba ikakubali, basi ilikuwa ni ya Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda ambaye sasa hivi yuko ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ila Mukoko aliweza kuweza kudeliver au usajili wake uliweza kuweza kufanikiwa. Sasa bwana Aucho ametajwa kwamba sasa hivi namba au upambanaji wa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuanza sasa ni kuhakikisha kwamba kila mmoja anabadilisha, anaongeza kiwango chake ili kuweza kumshawishi mwalimu kumpanga. Karibu sana kwa kusubscribe, utakuwa wa kwanza kila siku na kila wakati. Jiunge tu na ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Mimi niko tayari kuweza kukufahamisha kitu gani ambacho kinaendelea. Sasa bwana, taarifa ni kwamba zilizopo mjini kwa sasa hivi ni kuhusiana na kiwango ambacho alikionyesha kiungo mpya wa Yanga raia kutokea nchini Uganda, bwana Khalid Aucho toka alivyo tua ndani ya kikosi hicho cha Yanga, ambacho kiwango cha Khalid Aucho kimeonekana kumtishia vilivyo kiungo wa timu hiyo mwenzake pia mzungumzia Mukoko Tonombe ambaye anacheza kwenye eneo hilo hilo au anacheza kwenye nafasi hiyo hiyo, na taarifa zilizopo zimeeleza kwamba kwa hicho imemlazimu kuweza kufanya mazoezi mara tatu kwa siku tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Yaani Mukoko imebidi aongeze dozi mara ile iliyokuwa ikifanyika pale mwanzo. Aucho ni ingizo jipya tunafahamu ndani ya kikosi cha Yanga na alionyesha kiwango kikubwa sana kwenye mchezo wa Ngao ya Jamii, lakini pia akaonyesha kwenye mchezo dhidi yao na Kagera. Mukoko tunafahamu hakuweza kucheza kwa sababu ya kutumikia kadi nyekundu, kwa hiyo alikuwa yuko anamalizia adhabu yake, ila Khalid Aucho alichukua nafasi ya bwana Mukoko Tonombe, na kwenye michezo yote miwili wananchi wamesema kwamba mitano tena aendelee, na wamesema kwamba alionyesha kiwango kizuri zaidi, na imeelezwa kwamba sasa hasira za bwana Mukoko Tonombe zimemfanya kuweza kujiongeza zaidi, kufanya mazoezi zaidi ya mara ile ya kwanza ilivyokuwa akifanya, na hiyo inakutokana na kuhofia pengine kwamba mwalimu ataanza kumpanga sasa Khalid Aucho. Hii ndio mbinu sasa ya kuweza kufanikiwa kwenye team. Lazima ufanye mazoezi, lazima ujitume ili kuweza kumshawishi kocha ya kuweza kupanga kwenye kila mchezo. Mtoa taarifa anasema kwa sasa Mukoko amelazimika kuongeza muda wa mazoezi yake. Hii ni kwa sababu ya kukiona kiwango cha mrithi wake ambaye anatajwa sasa mrithi sasa hivi Aucho, ambaye amefanya vizuri zaidi katika mchezo wa kwanza dhidi yao na Simba, lakini hata mchezo wa pili dhidi yao na Kagera Sugar alikuwa kwenye kiwango bora. Mukoko amekuwa akipiga mazoezi asubuhi, mchana na jioni, ambapo kuna program ya gym na pia kuna program ya ufukweni. Kikubwa anataka kuhakikisha anaitetea namba yake, kwani anafahamu akizembea tu kocha atamweka bench na nafasi yake ataanza kuitumikia Khalid Aucho. Sasa hii pia ndio maana ya kikosi kipana ambacho watu wengi wagana wanakizungumzia kwamba nini maana ya kikosi kipana. Ndio hii hapa sasa ambacho Yanga kwa sasa wako nacho. Na wakati mchezaji akiendelea kuweza kuona lazima apambane, klabu kupitia kwa mtendaji mkuu ambaye ni Senzo Mazingisa amesema pia kwa sasa wana jeuri na jeuri yao ya kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu inatokana na kuwa na kikosi kipana ambacho anaamini kinaweza kutosha kuwapa mafanikio tofauti na msimu uliopita, kwa maana kikosi ambacho kilikuwepo msimu uliopita tofauti na kikosi cha msimu huu. Kwa hiyo wana imani zaidi au wana imani kubwa sana, ndo kama hivyo maingizo mapya kina Khalid Aucho, na anasema hivi, msimu uliopita tulikuwa na kikosi kimoja cha kukiamini pekee, yani akiumia mchezaji tegemeo mmoja basi inakuwa tabu kubwa, lakini kwa msimu huu naamini kidogo tupo tofauti, hivyo tunatarajia kupata mafanikio kama kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Najua haitakuwa kazi nyepesi bila kupambana, lakini tayari kama viongozi tumejitoa kuhakikisha mafanikio yanakuja ndani ya timu, hivyo tunahitaji kupewa ushirikiano mkubwa kutoka kwa mashabiki wetu na mambo mazuri yanakuja. Tayari Yanga imeanza msimu, anasema huu wa 21-22 kwa ubingwa ambao tuliuchukua ngao ya jamii. Kwa hiyo anasema kikosi kipo vizuri na anasema uongozi pia uko vizuri. Kwa hiyo target ya kila mmoja ndio hiyo, au malengo ya walio wengi ni kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi, kuhakikisha timu msimu huu inatoa basi ubingwa ligi kuu ya Tanzania bara, timu inakuwa bora zaidi. Kikosi kipana nimeshazungumzia maana ya kikosi kipana au ule uhalisia wa kikosi kipana, yani chama lina wachezaji ambaye akiumia huyu basi wanajua kabisa kwamba yuko mwingine. Maana ni kwamba kama kipindi ambacho wamemkosa Mukoko Tonombe kwenye michezo kama miwili hivi, alikuwa akicheza bwana Khalid Aucho, na Khalid Aucho ameprove kwamba yuko vizuri, anaweza kuitumikia vyema nafasi hiyo na anaweza kuweza kufanya kitu. Kwa hiyo hii ni tafasiri ya kwamba Yanga ya msimu huu watu wasikariri kwamba itakuwa ndio yale yale ya msimu uliopita au yatakuwa ni yale yale ambayo watu wamezoea. Kwa hiyo tutarajie kuweza kuona mabadiliko makubwa ambayo wanayaahidi wenyewe, na sasa ahadi inabidi yale ambayo wanayazungumza yaonekane uwanjani au wayaonyeshe kwamba kweli wako serious, wanamaanisha kweli wamejipanga kwa msimu huu kuweza kufanya vizuri zaidi. Nyie mnasemaje bwana wananchi, mnaionaje? Mnaionaje chama la wananchi Young Africans? Big up kwa Makame Hamad. Makame Hamad, asante sana. Alafu pia big up sana kwa Dietrich Oswald, Dietrich Oswald, asante sana kwa maoni yako. Naya, asante pia big up kwa Yunus Mchala. Yunus Mchala, big up sana kwako, ila sasa kidogo lugha hizi, ila big up kwako Tito Bernard, asante sana pia kwa maoni yako na wengine wengi ambao wameendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na kukumbusha, ili kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati ni rahisi sana. Wewe jiunge tu kwa kusubscribe. Kwa kufanya hivyo utafikiwa nazo kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Unaruhusiwa pia kuweza kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako.